Ya karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani. Twende tukaangazie pete hii ambayo ni nyekundu, lakini ni nyekundu iliyopauka ama kama ya bahari. Lakini nataka niwaelezee kuhusu hii pete nyekundu. Pete hii inaondoa maradhi mbalimbali. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na maradhi mbalimbali yakiwemo moyo, labda mapafu, homa kwa mara kwa mara na kadhalika, pia pamoja labda na kichwa ama kuumwa maradhi yoyote yale, basi ukivaa pete hii kwenye kidole ambacho kinahusika kuvaa pete hii, hayo maradhi hutoyasikia tena yakikusumbua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini isiwe haijafanyiwa kisomo, la hasha, inatakiwa hiyo imefanyiwa kisomo. Kivaa ikiwa haijafanyiwa kisomo inaweza ikawa sio kinga kwako, lakini iwe imefanyiwa kisomo ikawekwa manuizo ya kinga ambayo inayotakiwa kukinga. Sawa ndugu zangu wapendwa watazamaji na wanaofuatilia sana chaneli hii ya Tabibu Ramadhani. Kwa hiyo nikaona niwaletee kitu muhimu, kitu ambacho ni bora, kitu ambacho ni msaada mkubwa sana katika nchi yetu. Watu wengi sana wanasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti, mengine ni ya ushirikina na mengine ni ya kawaida ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo ninazungumzia hivi ili upate kujua na upate kutambua. Ila ninachotaka kukwambia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia, na kuzidi kufuatilia chaneli hii ili kuweza kujifunza vingi zaidi katika chaneli hii ya Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani. Ya mimi ni hayo, lakini kuna mambo mengine kama utakuwa ukihitaji, kuna kuoshwa, kukuzwa nyota, na vile vile kuna kuondolewa giza, kuna kuondolewa nuksi na mikosi, na vile vile kuna dua ambazo unafanyiwa kama wewe unahangaika na kazi upati, basi kuna dua unazofanyiwa na Mishe Ramadhani ili uweze kupata kazi. Basi utapata kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Ila usisahau kunifata kwenye namba yangu ambayo hii inaopita hapo, nifate kama una mambo, una jambo ambalo unataka kuniambia, basi uweze kuniambia niweze kukuelekeza inshallah. Bye bye.